Performance ya aina gani kutoka kwa Simba?
Simba ni timu bora kwanza sasa hivi. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri na tayari wameingia kwenye system ya kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo mechi itakuwa bora sana. Yaani mashabiki wa Simba ambao wataenda uwanjani kesho, au mashabiki yote wa mpira ambaye atapata nafasi ya kushuhudia game ya Simba, ataenda kushuhudia mechi bora sana, mechi ambayo itakuwa na itatuonesha talenti za Simba kwenye michuano ya kimataifa zinafanya kazi kwa namna gani. Kama ambavyo tuliona kwenye game iliyopita pale Tripoli mbele ya mashabiki zaidi ya 50,000, lakini waliweza kuwatepetesha wachezaji wa Al Ahli Tripoli. Naamini ndivyo hivyo pia kitaenda kutokea pale Benjamin Mkapa siku ya kesho. Kutokana na quality ya Simba alionayo, naamini tutaenda kushuhudia game kali sana.
Kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanamzungumzia Chama, lakini pia kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba Debora Fernandes hawezi kuziba pengo la Chama. Unaona kwa mtazamo wako tayari amekwisha kuziba ile pengo la Chama au bado kuna kitu ambacho anatakiwa kifanya?
Sidhani kama kuna shabiki wa Simba ambaye sasa hivi anamkumbuka Chama kutokana na performance bora ambayo ameonyesha Deborah Mavambo Fernandes, ambaye pia amevaa jezi nambari 17 ambayo alikuwa anavalia na Clatous Chota Chama. Ameshafanya vitu vyote ambavyo Chama amewahi kuvifanya kwenye klabu ya Simba. Kitu kimoja ambacho hajakifanya Deborah Mavambo Fernandes ambacho Chama amekifanya, labda kwenye kufunga magoli mara kwa mara, hicho bado hajakifanya kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ni mchezaji ambaye tayari ameshafanya kile chote ambacho Chama amewahi kukifanya kwenye klabu ya Simba. Lakini kwenye nafasi hiyo hiyo ambayo kuna cheza Chama pia ni namba 10 nyuma ya mshambuliaji amekaa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ametuonyesha klasi nyingine ya ubora kwenye klabu ya Simba. Mpaka sasa hivi kwenye game mbili ambazo amecheza kwenye ligi kuu amehusika kwenye magoli 4, takwimu bora kabisa ambazo hata Chama alikuwa nazo. Kwa hiyo sasa hivi hakuna shabiki wa Simba ambaye anamkumbuka Clatous Chota Chama kwenye kikosi, ila sasa hivi wanaenjoy burudani mpya kutoka kwa wachezaji wapya ambao wako ndani ya klabu ya Simba ambao wameonyesha performance bora, na ndio maana hausikii tena watu wakilalamika kuhusu Chama, kwa sababu tayari vile vyote ambavyo walikuwa wanavifanya kwenye klabu ya Simba wamepatikana watu ambao wamevifanya kwa ubora wa hali ya juu mpaka hivi sasa.
Unamuona Deborah akimaliza msimu na mabao mangapi?
Deborah of course ameenda na magoli mengi sana, magoli 10. Ndio magoli ambayo Deborah Mavambo Fernandes anaweza kuyafunga msimu huu. Yaani hayo yamekuwa mengi sana, magoli 10. Na kwa namna ambavyo Simba inacheza so far ana uwezo wa kufikisha hiyo idadi ya magoli 10 bila kujali kwamba ni kwenye mashindano ya FA au ni mechi za aina gani. Yaani kwenye msimu mzima anaweza kufikisha magoli 10. Kumbuka mpaka sasa hivi ana goli 1.
Yes.
Kwa ashaanza kucount.
Kwa kikosi hiki cha Simba, unaona wakifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho kama ambavyo Yanga walifanya?
Simba asipofika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni kwamba wamefeli kwenye mashindano, kwa sababu ukiangalia michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu, timu ambayo ni bora inaweza kuwapa ugumu Simba ni timu ya Zamalek ambayo pia nayo inaungaunga, yani bado haipo kwenye ule ubora ambao walikuwa nao miaka kadhaa iliyopita nyuma. Kwa hiyo kwa kikosi cha Simba jinsi kilivyo na muunganiko ambao wako nao, wana nafasi kubwa sana ya kufika fainali ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kuhusu kuchukua au kuto kuchukua, hilo ni jambo lingine, lakini wana kikosi ambacho kina uwezo wa kuwafikisha fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na kama watashindwa kufika, maana yake Simba watakuwa pia wamefeli, kwa sababu wanashiriki mashindano ambayo kwa ubora wa Simba na mashindano yanaenda kushiriki ni vitu viwili tofauti. Simba ni klabu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Na ukiangalia timu zote ambazo zinashiriki kombe la shirikisho msimu huu, timu ambayo ipo ndani ya zile timu 10 bora ni Zamalek peke yake na Simba. Kwa hiyo ukiangalia tu hapo unaona namna ambavyo Simba anaweza kwenda kupata urahisi wa kwenda kucheza mashindano haya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kikosi walichonacho naamini kwamba wanaweza kwenda kufika fainali.
Joshua Mutale SGR kwenye mchezo uliopita alikuwa analalamikiwa sana kwamba ni machachari, lakini kwenye eneo la hatari hafanyi lolote. Alikuwa mawapi au ni kitu gani ambacho anapaswa akifanya?
Kwanza nafikiri Joshua Mutale hapaswi kuanza hata kwenye mechi ya kesho. Maana kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli kwenye mechi ya pili. Ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kumiliki mpira, ana kasi, lakini sio mzuri kwenye maamuzi yake ya mwisho, kwenye pasi yake ya mwisho huwa sio mzuri kwenye mipira ambayo anacheza kwenye pasi zake za mwisho, na ndio maana hauoni akihusika kwenye magoli mengi kwa maana ya kufunga na kutoa assist, kwa sababu mara nyingi pasi zake za mwisho hazifiki kwenye maeneo husika, Lakini pia hazifiki kwa watu ambao amewatarget kuwapigia hizo pasi. Kwa hiyo ni mchezaji machachari, lakini sio mchezaji hatari mbele ya lango. Nafikiri kwenye mechi ya kesho Simba anahitaji kupata mchezaji ambaye ni hatari zaidi kuliko kuwa machachari zaidi. Kwa hiyo ni eneo ambalo Fadlu David anapaswa kulibadilisha, kuwa na mshambuliaji mwingine ambaye ataenda kuiongoza timu kwenye eneo la mbele.
Utabiri kikosi chako unatamani kiweje kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Ahli Tripoli?
Musa Pinpin Camara golini, Shomari Kapombe upande wa kulia, Mohamed Hussein upande wa kushoto, Abdulrazak Hamza katikati na Che Malone, alafu Yusuf Kagoma namba 6 pale, Deborah Mapambo Fernandez, Jean Charles Ahoua, alafu Edwin Balua, Ladack Chasambi na Steven Mukwala.
Ushindi lazima hapo.
Hapo ushindi lazima.
Mabao kama mangapi?
Mabao matatu Simba anapata kwenye mchezo wa kesho.
Wafungaji ni
Steven Mukwala bao moja, Jean Charles atafunga bao moja. Halafu Deborah Mapambo Fernandez au Edwin Balua mmoja atafunga goli moja.
Bwana, sawa.